Ni mwanadamu ana sherehe tatu: ya kuzaliwa, harusi, yani ya ndoa, ya kuzaliwa, ya ndoa na kifo. Haleluya. Zingine tunafurahi sana anapozaliwa mtoto. Sherehe ya ndoa inapofanyika tunafurahi sana. Ya leo kwa nini tunalia? Kwa nini tunalia leo? Haleluya, hatutamuona tena. Kweli tulihitaji kuona uwepo wake. Tulitamani kumuona, kuwa naye, kushirikiana naye, lakini hayupo. Ndio maana tunalia. Lakini ni sherehe ya tatu. Haleluya. Wakina mama hongera. Kila kitu wakina mama mnakuwa kipaumbele. Mungu awabariki sana. Hata Biblia inazungumza kanisani tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Makanisa mengi sijawahi kuona mimi kanisa wamejaa wanaume kuliko wanawake, sijawahi kuiona. Labda kwenu huku, labda. Wanawake kama mngejitambua mnafaa sana kwenye dunia hii. Japokuwa mliingiza dunia chakani, yani nyinyi ndio chanzo. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ukamilifu sana. Na kila alichokuwa anakifanya Mungu alikuwa anarudi nyuma aangalie alichokifanya ni sawa. Anasema kila alichokuwa anakifanya baada ya kukichunguza alikuwa anaona ni chema. Hata kumuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke, akasema ni chema. Baadaye anasema zaeni mkaongezeke na kuitiisha nini? Nchi. Kwa nini aseme kuitisha dunia? Nchi. Mungu hajaumba dunia. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Nini maana ya mbingu na nchi? Na ndio maana anasema mbingu na nchi zinapita. Sasa ukianza kujiuliza mbingu ni nini? Mbingu ni Mungu mwenyewe. Na Mungu je, amewahi kupita? Maana anasema yeye alikuweko, yupo, ataendelea kufanya nini? Kuwepo. Sasa kama anasema mbingu zinapita, hebu jiulize hapo. Kivipi? Nataka nikwambie leo. Mbingu ni wachungaji, ni Mungu ndani ya wachungaji. Wachungaji tulikuwa nao wengine miaka ya nyuma, wakapita, wakafa, wakaondoka. Kwa nini wao wanapita? Kumbe wachungaji ndio mbingu. Maana Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita. Sasa jiulize, kwa nini anasema zinapita? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tena anazungumza uwingi. Leo hii kuna kanisa pale, kuna kanisa pale, kuna kanisa pale. Zile ndio mbingu na nchi ni waumini wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Maana yake Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Dunia imetoka wapi? Mungu hajaumba mpagani. Mungu ameumba wote tukiwa safi, tukiwa smart. Hey, aba mama aba. Wakati Mungu ameumba mwanaume, baadaye anasema peke yake hawezi. Kweli wanawake tunawategemea sana. Ndio maana anasema kila siku kwamba mgongo wa mama haujawahi kupitwa na wakati. Magari tunabadilisha. Tulikuanza na usafiri wa farasi, wa ng'ombe, punda na vile, lakini mgongo wa mama hujawahi badilika. Ni nani hakupita kwenye mgongo wa mama? Lakini mama huyu, mama huyu, mama huyu, huyu mama huyu, huyu mama huyu. Hey. I say. Wakati amebeba, amechuma lile tunda, yule mwanamke anampelekea mwanaume, lilimeliwa kidogo, amekula yeye. Anasema hili tunda tule, nimekuletea mume wangu ule. Yule mwanaume amepewa jukumu la kumtunza mwanamke na kumlinda. Ngoja nikwambie sababu ya kulikula lile tunda Adamu, yeye alifikiri kwa Mungu hata kosa kadogo tu, ila angekataa kulipokea lile tunda kutoka kwa mke wake angekuwa amekosea sana, kwa sababu Mungu amempa jukumu la kumlinda na kumpenda mume wake. Wakati mwanamke ameleta lile tunda, yule mwanaume nahisi alitazama sura ya mkewe, kwa sababu Biblia inamsifia sana yule Hawa, alikuwa vizuri kama wewe ulivyo. Asubuhi nimesema, mchana nimesema, tazama sura ya mwenzio. Yaani hivyo alivyo ndio mfano wa Mungu, sura ya Mungu, lakini sio hiyo ulio nayo. Maana yake undani wako ndio huo tuone nje. Je, ndani tunavyokutazama nje, ndani ndivyo kulivyo? Ndio swali. Nimesema mwanzo pale kidogo, nimeeleza kidogo kwamba huyu mtu anayetakiwa kuitwa mwanadamu ni yule tu Yule aliyeumbwa kwenye asili yake kule. Ndio maana asili kwa Kiswahili huwezi kuipatia maana yake. Inaitwa tu mwanzo. Mwanzo maana yake nini? Mwanzo maana yake mwanzo hivyo hivyo. Ukileta kwa Kiingereza mwanzo ni beginning. Maana hivyo hivyo tu, haina maana. Lakini mwanzo ya Kiingereza ya kwenye Biblia takatifu inaitwa Genesis. Genesis maana yake asili halisi ya mwanadamu. Original yako wewe. Original yako ndio hii. Ndio hii original. Biblia inasema watakatifu, watakatifu ni wote, mwanadamu yoyote ameumbwa akiwa mtakatifu. Leo hii watakatifu sio watakatifu, tuko ovyo. Mungu hakuumba mpagani. Mpagani umetoka wapi? Haleluya. Kuna wachungaji wengi, makanisa mengi, lakini unaishi kipuuzi puuzi tu. Na sehemu unakoishi hakuna faida. Hakuna faida, lakini faida ni kwa Kristo tu. Mimi nikianza kukupa historia ya maisha yangu, wewe hakuna dhambi umefanya kunizidi mimi, na uhakika hakuna. Kadhambi kadogo sana. Mmoja anamsifia anasema jamaa anatusumbua mwaka wa 30 anatusumbua kwa dhambi. Nikasema hamna dhambi hapo. Hiyo dhambi niliyofanya miaka 20 mimi nimefanya wiki mbili tu. Sasa Mungu ametutoa huko. Unajua, ngoja nikwambie nilivyozungumza mwanzo kwamba mwanamke alivyo, labda wanaume wanachangia. Huenda mwanaume amegoma kusimama kwenye nafasi yake. Na hakika mwanaume angesimama kwenye, labda mwanamke ungekaa sawa. Hey, aba mama aba. Yaani mke wa mtu huyu, mwanamke huyu. Baba leo anasema leo ni wai kwa mke wangu, leo ni wai kwa mke wangu. Anafunga kazi mapema na wai kwa mkewe. Ndio mwanamke huyo. Anasema mume wangu leo hujapita kwa wapenzi wako. Hey, baada ya kufurahi ndume kwa ndene kukaja kutingangareko nkazi kwangu, unaanza kuzungumza kwamba leo hujapita kwa wapenzi wako mume wangu. Sasa leo au kesho sasa amechelewa kidogo, unasema leo liko kwa wapenzi wako. Sasa jema ni lipi kwako? Kesho kutwa kikutoa out nitoke na out na mke wangu tukale bata kidogo mbele huko. Unaanza aha, ndiko nakokujaga na wapenzi wako huku. Ni asili ya mwanamke. Ngoja nikwambie. Nani amekuroga? Nikupe kamfumo kidogo. Mwanamke akibeba mimba, mwanamke akiwa mjamzito, kile kitoto ndani ya tumbo la mama, kile kitoto kile ndani ya tumbo la mama kinasababisha ule mfumo original wa mama unaondoka, unakaa pembeni, tena unakaa nje na yeye kabisa. Nani amesababisha kile kitoto kule ndani? Kile kitoto kinasababisha mama huyu achukue asilimia 40 mpaka 60 za baba. Mama anakuwa kama baba, tabia zake. Hey! Tukwandu kuswiga, unakuta mama anaanza kuzungumza habari za mchanga mtoni. Hey! Kumbe tabia ya baba, mtoto kule ndani amesababisha mama awe na tabia za mume wake. Na mume hivyo hivyo, na mume hivyo hivyo. Kila kitoto ni sensa, kile ni zaidi ya sensa. Yule mtoto anasababisha baba awe na tabia za mama asilimia 20 mpaka 30. Kuta baba anauliza tunyama twa jana. Sasa hii tabia hii, hebu tafakari huyu baba huyu. Kitoto kule ndani mtoto amesababisha. Nataka nikwambie mama, huyo mtoto wako huyo utakaye mzaa akiwa ndani ya tumbo lako miezi 9 hiyo unajivuna, hiyo miezi 9, wataalamu wanasema si hii asilimia ni 25 tu unazomtunza mtoto wako akiwa ndani ya tumbo lako. Lakini asilimia 75 mtoto anatunzwa na ziwa la mama baada ya kuzaliwa miaka 2. Lakini akiwa tumboni mwako ni asilimia 25. Ila akishazaliwa sasa ni asilimia 75 za kumtunza mwanao. Tuelewane hapo. Tuelewane hapo. Tabia za baba. Alafu mama huyu, na ukishajifungua huyo mtoto, zile tabia hazitoki zote, zinapungua kidogo. Hebu vipi kama wewe mama unatoka kwa mwanaume, unaenda kwa mwanaume mwingine, unaenda kuzaa naye, unakuwa na tabia za wababa wangapi? Wapo wamama wa Kinyakyusa, mimi nawakubali sana. Wamama wa Kinyakyusa bwana, akitoka kwa mume wake haendi kwao, anaenda kwa mwanaume mwingine. Sasa huyo mwanaume mwingine yeye ndio malaika. Kono papile kwa watatu. Mimi na hakika wakina mama waliyekaa kwenye ndoa miaka 40, mwambie, anakuambia nimekaa na wanaume watano miaka 40, huko alizaa tatu anatuacha. Wanyakyusa ndio utasikia ngago gile kukaja. Sasa haendi nyumbani, anaenda kwa mwanaume mwingine. Kwa mwanaume mwingine. Inafika mahali sasa mama huyu tunakuwa hatuelewi. Tatizo likitokea, tatizo likitokea. Ndio shida inapokuja kuanzia tutoto tu namna kutugawanya gawanya.
Akamwambipile haka katoto ka Robert haka hivi haka hivi, lakini hivyo tuachane navyo, tudili na maisha halisi ya kwetu. Mtoto wako ukishamzaa anatakiwa kulelewa hasa mpaka Mungu amekubali kuweka mtoto kwenye nyumba yako, maana yake amekuamini. Mungu anaendelea kuumba kwa namna nyingine, kwamba hii namna nyingine wewe amekuamini, yani kwamba kwenye nyumba ile kiumbe changu kitakuwa kitaishi kwenye nyumba ile. Sasa kiara twere mwana nyumba yako kwago ndekiro jongiro ndekiro mwana ndekiro nyambara, unamwachia mume wako katoto ka miaka 2 tena kabinti. Nataka nijue hiyo mwenzangu, anakatunzaje katoto wako? Wakina mama mnasemaga mimi uchungu uliishia Meta. Hey, Meta, mama ndio mwenye jukumu, maana hakuna kiumbe kinachoitwa mwanadamu akikutoka kwenye tumbo la mama. Wakina mama ndio wenye jukumu. Twe banyambara tulivoga waoga, ndio maana peke yetu hatuna uwezo wa kuishi bila mama. Kiukweli hatuna uwezo, tunategemea sana mama, na mama anajua tunamtegemea, ndio maana anatunyanyasa, anafanya vitu vya ovyo vya ovyo. Mtoto wako huyo mama, ngoja nikwambie, hawa watoto wanaokaa elimu jioni kunyang'anya mikoba ya wanawake, mikoba wanatega njiani humo, wanafanya vya ovyo, ni watoto wa nani? Wa kwetu wenyewe. Kwa nini wanaishi maisha hayo? Nakumbuka mimi mzee wangu Mwakatoga, sijui mnamfahamu yule mzee, amenitandika. Sidhani kama kuna mzazi amechapa mwanae kama nilivyochapwaga mimi, sidhani. Kwa nini? Mimi ni wa kwanza kuzaliwa, tumezaliwa wengi, mama huyu hapa, mimi ndio first born wake, huyu ndio mama yangu huyu. Huyu mama bwana mpaka leo ananiona kama katoto kadogo. Huyu mama bwana ni wa ajabu, yani ananipenda mpaka leo. Unakuta amenifichia kazawadi, anasema haka tumekupa wewe tu, hawa wengine hawa tumekupa wewe. Sasa hebu jiulize, mtoto ana thamani sana, hasa wa kwanza. Mimi nina thamani kwa wazazi wangu. Narenga ndile ngwisa kukaja, wanaacha shughuli zao, mtoto wetu anakuja. Hebu yani ni wametulea mpaka mwisho, hawajawahi kupeleka mtoto wake kwa kaka, kwa mjomba, kwa shangazi, kwa bibi, hawajawahi. Kwa nini hawajawahi? Kwa sisi kumbe tupo kwenye mifumo sawa sawa. Kwa mfano, mtoto anaenda, mtoto aliyelelewa na baba na mama sikutani, hawezi kufanana na mtoto aliyelelewa kwa bibi. Litoto lililolelewa na bibi yake, yani iwe hakuna njia nyingine, litoto haliwezi kufanana na mtoto aliyezaliwa kwa baba, aliyelelewa na baba na mama, hawawezi kufanana. Mtoto aliyelelewa kwa bibi likidondoka chini, bibi analiamsha na andazi ikisiesie ukumpi bumunda umwana gwile pasi, anamwokota anamkunguta na vumbi pole, alafu kutoto kuna miaka 4 anamnyanyua na andazi. Hey! Lakini baba au mama, mtoto akiondoka ni makofi, unatembeaje? Sasa mtoto huyu ndio anaenda kuoa mtoto kwa bibi. Sasa hii ndoa tunaitazamaje hapa? Nataka nikwambie, mtoto analelewa kwa namna tatu. Namna tatu. Namna tatu. Namna ya kwanza kabisa, mtoto anapewa haki zake za msingi kama mtoto. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mtoto anaandaliwa, anaenda kuishi na jamii. Hey, kuishi na watu. Sasa anaendaje kuishi na watu? Unapolilea kule ndani litoto linaangalia tabia ya baba mbovu, ya mama mbovu. Inafika mahali mtoto ana miaka 35, tunasema kwa nini mtoto haolewi? Mtoto kwa nini haolewi? Kumbe huyu mtoto mchawi ni mzazi. Mtoto ana miaka 35 aliona baba anavyopiga mke. Kama ndoa wanapigaga hivi, mimi siolewi. Sisi tunaomba, tunawapa kazi wachungaji. Ombea mwanangu mwaka wa 36 sasa yuko nyumbani. Ombea mwana wewe mwenzangu. Hiyo alitishiwa na baba yake ndani huko kwa Munkiku. Na litoto la kiume linasema kumbe ndoa wanapigaga. Mimi baba yangu sijawahi kusikia na mfyonya hata mama. Kiukweli kabisa na umri wangu huu. Sijawahi. Je, mimi naishi hivyo? Hata kama nitakopi vya nje vinakuwaga feki, yani havina nguvu kuliko nilivyo, kuliko vya kwa wazazi. Mtoto analelewa kwa aina tatu. Ya kwanza, unampa haki zake kama mtoto. Ya pili, unamwandaa anaenda kuishi na jamii. Ya tatu, mume wa mtu, mke wa mtu. Tunawalea hivyo. Wazazi wengi tunaweza kulea watoto kwa namna moja tu, kumpa haki zake za msingi kama mtoto. Lakini ngoja nikwambie kubwa kuliko, kuna vitu viwili ambavyo Biblia imezungumza mara nyingi sana.
Kuna kulea na kutunza. Mizazi mingi inajua kutunza lakini sio kulea. Kulea, ngoja nikwambie faida ya kulea. Kulea mtoto kuko hivi. Hata kama huna mia lakini unamlea mtoto wako. Kulea mtoto kuko hivi. Mtoto yuko ndani, unapima joto la mtoto wako. Unagundua mwanangu anaumwa. Lakini sina mia, utatafuna tanyasi utamnywesha mwanao. Yaani kuna namna utafanya. Huyu mtu ana thamani kubwa mbele za Mungu kwa sababu kulea ni mpango wa Mungu kabisa. Yaani wanandoa wawili ni mradi wa Mungu. Ni taasisi ya Mungu. Wewe Mungu ameweka, yani wewe ndio dhamana kwamba Mungu tunaweza kulea mtoto. Ngoja nikwambie, wewe mama ambaye huna mtoto kwenye nyumba yako mwaka wa 7 wa 6, Mungu amekuacha makusudi lakini huna macho ya kuona. Kwa nini Mungu ameninyima watoto ndani huku? Kuna mzazi amejifungua pale amekufa. Yule mtoto mama yake ni nani? Ni wewe. Baba yake ni wewe. Hatuendi, hatufikiri hayo. Tunaingiza lawama na kuomba maombi. Wewe hutapata mtoto tu atukiombewa. Kwa sababu wewe hujajua kwamba kwa nini Mungu amekuacha uwe mama wa yule mtoto mama yake amefariki kule. Kama hujui basi ndio nakupa kodio, ndio dawa. Waganga hawana watoto. Nenda kwa mganga nakupa gutoto, gutoto kunakuwa kwa ajabu. Ndani kunakuwa kwa ajabu gutoto huko. Hey, wewe mtoto wako kweli, hebu tazama nini kitafuata baadaye. Mtoto wako unakuja kwetu unajisifia, mimi mwanangu yuko smart, yuko vizuri. Tunakuchora wewe. Litoto lako ndio linatukaba, unaotukaba lelini umo. Ndio hao, ndio hao hao. Wao unasema kwa upendo umchapi mwanao. Umchapi mtoto. Kwa ukweli nataka nikwambie, mzazi ambaye hachapi mtoto, huyu mzazi ni zaidi ya mchawi. Mtoto wako huyu namna atakavyo. Yupo askofu wetu mmoja kwa Moses Kulola, ni askofu wako pia. Yule mzee alikuwa anasema mama ambaye hachapi mtoto, huyu mama hafai. Nataka nikwambie kitu. Namna ya kujua mtoto kama yuko sawa kuna vipimo. Kipimo cha kwanza, hebu lichukue litoto lako liite tu bila sababu, unakuta limekuja lina furaha. Lichape kofi bila sababu. Alafu uone gutoto huku ili kofi gutamka, yani litashtuka shtukaje litoto, ndio unagundua hey, ndio linaenda kuishi na jamii hili. Ndio linaenda kwa mume la mtu hili. Kuna vichapa bila sababu. Yani mtoto haombwi msamaha na baba. Baba mmoja kuku alipotea ndani. Akadili na mmoja mwenye tabia hizo za uizi uizi. Tena nyumbani, sio ni nazungumza ukweli kabisa. Yule baba hey, huyu ni mwanangu, alipiga mwanae kuku mmoja. Alipiga mtoto. Hana uhakika kama mtoto amechukua kuku. Mtoto ameugua ndani wiki la kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Kuku anarudi ana vitoto 9. Ina maana aliatamia watoto upenuni tu huko. Hatukujua, hawakujua. Haya, kuku anarudi na vitoto 9 nyumbani. Yaani wamerudi wengi, alafu mtoto amepigwa, yuko kuugua ndani. Hebu niambie huyu baba anaombaje msamaha kwa mtoto wake? Sasa ikawa gumzo. Pale ikawa gumzo. Tumekaa eneo la msiba wanazungumza habari hizi. Ikawa gumzo, mimi nikasema hivi. Mzazi haombi msamaha kwa mtoto ni mwiko. Mzazi ni Mungu wa pili. Mzazi hawezi kusema mwanangu nisamee. Mtu mzima hakosei ila anateleza. Hey, hiyo hamjanielewa hiyo. Mtu mzima huwa hakoseagi, anateleza tu. Sasa mzazi anateleza. Ataomba msamaha kweli mzazi? Mzazi ana haki. Yaani alichokifanya kwa yule mtoto ni haki yake. Vipi hakujua mtoto wake alivyo? Alijua kwamba kumbe mtoto wangu gubovu hivi. Yaani nachokuambia kizingatie sana. Tengeneze mtoto wako, muandae mtoto wako. Tamani mtoto wako awe kama wewe ulivyo. Zamani sisi wazazi hata kukatisha eneo la kilabuni, sio wazazi waliotuzaa tu, wa eneo hilo la nyumbani, utakula fimbo. Umepita tu karibu na kilabu. Leo mitoto yetu hii ndio inacheza mapuru muda wa kazi. Saa 7 liko kwenye puru, tunasukuma puru kwa kete hii, kwa kete hii. Saa 7. Alafu njaa inafika kutoto kuna kuja kukimbia kitenge mama. Ukiona wiba kitenge, hata ishije? Njaa imemkumbusha kwamba inatakiwa nile chakula. Ndio pia naishije? Ampe nani mradi? Wewe nikupe mradi wewe kweli? Wewe mradi wewe ni kubwa kabisa hivi umekoma. Apewe mradi wa kike, sio wewe baba. Wewe mradi kweli?
Mtoto nyumbani wa kike hajai kukua, hata kama ana miaka 40 ni mtoto, tutaishi naye ndani. Hata vitanda vya watoto wa kike ndani wakina mama huwa wachomagi moto, atarudi tu. Lakini wa kiume kakifikisha miaka 13, 10 na ngapi, akatenda, atabeba atandwika huko, lakini sio wa kike. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna vitu vingi vya kusema, lakini kama muda kanakataa, muda hautoshi. Mimi nampongeza huyu mama aliyeondoka huyu. Ametupa nafasi wengi tulijue neno la Mungu. Yeye amefanya jambo jema sana. Sisi tunatafakari kimwili kweli kweli kwamba kwa nini amekufa huyu, lakini amekufa ili wewe uwe salama, ili wewe usalimike, kwa sababu siku zimekwisha sana. Nataka nikwambie kitu. Kwa nini nasema siku zimekwisha? Kuna huyu mtu sasa hivi amefanya bidii sana. Kwa mfano, hizi simu, yoyote anayetumia simu yoyote, zile simu nikwambie, zile icons, zile app kwenye simu zile zote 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 ni mifumo yao. Wao wanachokifanya wanaangalia wametupokea. Kwa huyu mtu anakuja kwa upendo. Kuna kitu kinaitwa subliminal messages. Kuna yani ni ujumbe unaokujilia wewe kwa siri pasipo wewe kujua kwamba kumbe unaingizwa mkenge. Nataka nikwambie kitu. Tafuta mahali panapotangaza Kristo kweli. Anayepiga chapa sita sita hatokei nje na mapanga, naye ana akili, anaenda na wewe ulivyo, anakuja kwa upendo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16, 13 na 14, anasema kisha nikaona roho tatu chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka inaenda kwa mnyama, inatoka kwa mnyama inaenda kwa nabii wa uongo kanisani. Ha. Nye, nawaambia nyinyi mliokoka, aminini Mungu wa wachungaji wako. Biblia inasema mbingu na nchi. Mbingu ni Mungu, lakini Mungu ni roho. Hafanyi kazi na wewe rohoni, Mungu anafanya kazi na wewe mwilini. Ile roho imeingia kwa mtu ambaye ameteuliwa yeye awe ndio Mungu badala ya Mungu. Kutoka 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao, na huyo Haruni atakuwa nabii wako. Yaani Mungu anatafuta namna ya kukomboa wana wa Israeli Misri, lakini anaendaje? Yeye ni roho. Anatuma mtu kwamba nakufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Leo hii wachungaji wetu wa hapa, Mungu amewatuma kwenye bonde hili wawe kama Mungu kwenu, lakini mnawachukuliaje? Sikiliza, ni kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni marufuku kukaa na wachungaji jirani. Yaani mchungaji ni zaidi ya wafalme, uchungaji ni zaidi ya maraisi. Lakini Yesu amekuja kuweka usawa. Tunakaa na wachungaji kiti kimoja, tunalala nao kitanda kimoja. Yaani ni upendo wa usawa. Na hiyo imetusaidia, ni rahisi kuwafikia wachungaji wetu ili kuwapa shida zao. Mchungaji akitamka na wewe pokea, mwenzangu, pokea. Ukikataa kuipokea manake utaishi na laana na laana na laana na laana. Nataka nikwambie wewe ambaye ni mpagani uko hapa, wewe ambaye ni mpagani upo hapa, hata kile kipato chako unachokipata, chukua sehemu ya 10 peleka kanisani kokote pale. Salama yako ni hao wachungaji wanakesha, wanateseka kwa ajili ya eneo hili. Beba fungu la 10 peleka, mwambie Mungu, kati ya hiki ambacho umenipa 5,000 isiyo yangu ni ya kwako na kurudishia wewe. Peleka kanisa lolote pale. Tena sio ombi, ni amri. Amosi 3 kasome mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 12. Anasema hata wa mataifa inatakiwa walete zaka shambani mwa Mungu. Sizungumzi vya kwangu, nazungumza neno la Mungu linavyotaka, linavyosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji ndio mbingu na nchi ni waumini wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Hao ndio nchi. Maana Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Na ngoja nikwambie dunia ilikotoka. Dunia imeanza na usaliti. Unaanza kusengenya wachungaji. Ukisengenya wachungaji tayari wewe automatic umetoka kuwa nchi, umekuwa dunia. Na huyu anayesapoti ujinga wako, wote mnakuwa dunia. Haya dunia mnaanza kuzaana zaana huko, wote mkiwa dunia. Kwa dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Kristo. Na wewe ni dunia au ni nchi? Halo, wewe ni dunia ni nchi? Nataka nikwambie kuwa nchi, usiwe dunia.
Biblia inasema mwanadamu yule wa kwanza ametokea mavumbini. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, tumetoka mavumbini. Mavumbini Mungu ametufinyanga kutoka kwa uchafu, kutoka kwenye mavumbi. Lakini tukiwa bado wachafu, si ni mavumbi, tunafanana na wanyama tu. Kwa Mungu akaongeza utisho, katupulizia pumzi ya uzima ambalo ni neno la Mungu, tukawa watu hai. Kuanzia hapo Mungu anatubadilishia majina. Kuanzia sasa wewe utaitwa Adamu. Adamu maana yake mwanadamu. Kwa mwanadamu ni yule aliyepuliziwa pumzi ya uzima, huyo mtu akawa kiumbe hai. Kwa huyu mtu baada ya dhambi kuingia bustani ya Edeni, Mungu anashuka kwa Adamu. Adamu, umefanya nini? Anamwambia Mungu, mimi ni mke wangu, ni mwanamke uliyenipa, ni mwanamke. Kwa Mungu anaenda kwa mwanamke, umefanya nini? Mwanamke anasema ni nyoka. Nyoka Mungu kwa nyoka akasema, hakuzungumza chochote, akasema kuanzia sasa utatembea kwa tumbo, chakula chako kitakuwa mavumbi. Mavumbi ndio pale Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 anasema huyu mwanadamu aliyetokea mavumbini akawa safi, akawa mwanadamu tena, amerudi kuwa mavumbi. Kwa mavumbi ndio yale Mungu anamwambia nyoka, chakula chako kitakuwa mavumbi. Kwa kama haujaliwa leo, wewe umekataa kumfuata Kristo, wewe ni mavumbi na ni chakula cha shetani cha akiba. Kimbilie Yesu Kristo uwe salama. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wapo wachungaji hapa, tutakuwekea mikono ya sala ya Bwana. Pita mbele tukuombe sala ya toba. Anasema mimi nataka niwe mmoja wenu. Siku zimekwisha. Nataka nikwambie mwanadamu huyu mwenye kiburi yuko nyakati za kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Hapo hapo 18 mstari wa 4 hapo anasema, enyi watu wangu, pale ambapo Mungu ametumba tukiwa safi safi safi. Enyi watu, yani Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu. Usaliti ukasababisha uharibifu. Uharibifu Mungu ameleta wokovu sasa. Anasema enyi watu wangu tokeni Babeli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati Mungu ameshuka afute kila mtu, afute kila kitu, akakuta kuna masalia, kuna watu wanaotangaza jina la Kristo kutoka moyoni la kweli kabisa. Mungu akagairi, akarudi nyuma. Sasa ametoa hii option kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4, sura ya 18 mstari wa 4 anasema enyi watu wangu tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake, msije mkashiriki mapigo yake. Tutoke Babeli tukimbilie mlima wokovu. Nikwambie kitu, bado vitabu vinne tu dunia ifunikwe. Tukivisoma tukimaliza hivyo, dunia itajaa kiza. Kwa mbingu na nchi unazozidharau sasa, ipo siku zitapita, utatamani sana uwasikilize, watakuwa hawapo tena, maana watakuwa wamepita. Kwa kabla hawajapita, wale wamekaa pale wazee wale waambie mimi niko tayari. Nakwambia ukifanya hicho utakuwa mshindi. Maisha yako yamefunikwa, mitoto yako inafeli, mitoto yako mijinga, mitoto yako miji yanaitika hata kama halijaitwa. Unakuta naam, halijaitwa hili, lakini linaitika. Nikwambie sababu ni nje na Kristo, lakini ukiwa ndani ya Kristo unakuwa safi, unakuwa smart. Kwa mimi nampongeza huyu mama ambaye amekusanya hili kundi. Mimi nampongeza maana ametengeneza wokovu mara ya pili tena kwenye maisha yako. Yesu awabariki sana. Karibu mchungaji.